Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka, jumla kilomita 341 ndio kipande hiki. Leo hii tunatazama maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki tukijikita hasa katika kipande kidogo cha nne. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, kipande hiki cha tano chenye urefu wa kilomita 341 kimegawanywa kwenye vipande vidogo vidogo vinne, na hapa tulipo ni kipande cha nne, kwa maana ya vipande hivi vidogo vidogo ni kipande cha nne, na ndicho hasa kinagusa eneo la kitovu cha jiji la Mwanza. Tuko hapa kutazama kile ambacho kinafanyika ama maendeleo ya ujenzi katika kipande kidogo hiki, na hapa tulipo ni moja kati ya eneo ambalo ni kitovu cha shughuli za ujenzi katika kipande hiki kidogo. Karibu sana mtazamaji. Na mtazamaji, kufahamu zaidi kuhusiana na eneo hili, naungana hapa na mhandisi Nasra Chusi, mhandisi ujenzi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Yeye ndio mwenyeji wetu hapa leo. Injinia, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana. Fahamishe kwanza mtazamaji, tumemweleza tu ni eneo muhimu katika ujenzi, hasa kipande hiki kidogo cha nne. Hebu jaribu kumweleza hapa ni wapi na nini kitakuwa kikifanyika hapa.
Hapa ni tunaita beam yard. Hii ni sehemu ambayo itakuwa inafanya usimamizi wa kazi zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwa kipande cha SGR Mwanza Isaka, kipande cha mjini kuanzia Fela mpaka mjini Mwanza mjini kabisa. Sehemu hii itakuwa tunafanya maandalizi ya vifaa, kufunga mitambo na pia kutengeneza nondo, kusuka nondo na kutengeneza beam kwa ajili ya daraja letu kubwa ambalo litakuwa lina urefu wa kilomita 1.4, litaanzia maeneo ya Mswahili mpaka kufika Chake Chake, na daraja hili litakuwa lina piers 216 ambazo sasa hivi tuko kwenye kipindi cha maandalizi, kipindi cha awali cha maandalizi. Na pia tutakuwa tuna beams 160 ambazo zitakuwa zinatakiwa zilazwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuzitengeneze na kuweza kuzilaza, na ni sawa sawa na kwenye nguzo tunatakiwa tuzisuke, tuzitengeneze na tuzimwagie zege. Kama unavyoona haya maeneo yote hapa tuna maandalizi yanaendelea. Tunatengeneza njia kwa ajili ya MGR kupita, kwa sababu mkandarasi anatumia njia ya reli kuingiza vifaa vyake kwenye maeneo haya, kwa sababu kipande hiki ni kipande kikubwa sana na kina kazi nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea. Kama tunavyojua Dar es Salaam pale mjini almost kilomita 2.5 reli inapita juu ili kuweza kupisha miundombinu, msongamano wa kazi ambazo zinaendelea, kwa tunapita juu ili kuweza kupisha vitu vingine vile vinaendelea. Sasa tuna kazi ambazo zimeanza zinazoendelea upande wa site, ambapo tutaenda tutaona upande wa site, na kama unavyoona maeneo hapa pale mbele tunatengeneza beam, tunafanya precast za beam. Hapa tunakuwa tunatumia beams ambazo wanasema tunazicast kwanza, tunazitengeneza kwanza, tunaziunda kwanza, tunaenda kuzilaza kwenye daraja letu. Na pia kuna nondo ambazo tunakuwa tuna nguzo ambazo tunazichimba chini ambazo zinakuwa ni muhimili wa daraja letu ambalo la juu. Na pia kama mnavyoona kuna mtambo huu ukiendelea katika maandalizi ya kufungwa kwa ajili ya kuchanganya zege na kazi nyingine ndogo ndogo ambazo zinaendelea. Na pia kutakuwa kuna stesheni za mafuta pale kwa ajili ya mkandarasi na garage kwa ajili ya kutengeneza vifaa vyake kama ni workshop na vitu vingine. Na pia tuna steel yard, tuna sehemu ambazo wanakuwa wanafunga mabox kwa ajili ya hizi nguzo zilikuwa zimesimamishwa.
Sawa sawa. Asante sana mtazamaji, umesikia hapo kuhusiana na eneo hili la beam yard kama ambavyo ameeleza engineer hapa ya kwamba hapa kutakuwa kukitengenezwa beam. Beam ni lile eneo ambalo linalala juu ya daraja kama ambavyo unatazama hapo kwenye picha, eneo ambalo ndio reli itatandikwa. Yote haya yatakuwa yanatengenezwa hapa kuhakikisha ya kwamba wewe Mtanzania unapata kile ambacho unastahili. Umezungumza hapa kuhusiana na kazi ambazo zinaendelea. Umezungumza kazi tu za maandalizi ya eneo hili na nini, lakini kwenye uzalishaji wenyewe wa nguzo hizi na nini mpaka sasa hivi tuko wapi labda?
Sasa hivi tuko hatua ya awali. Maana uchimbaji na utengenezaji unatakiwa uanze mwezi wa 12 tarehe mwezi wa 10 huu tarehe 23 na kukamilika mwezi wa 7 mwakani. Kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maandalizi ambao tumeanza kuzisuka, kuna nondo ambazo zimeshasukwa baadhi, ma cage tunaita cage, zimeshaanza kusukwa tayari, na pia kuna maandalizi ambayo mashine zishafika site zinaanza kwa ajili ya zinajiandaa kwa ajili ya kuanza kuchimba hizo nguzo zetu kwa ajili ya kuanza kazi.
Sawa, engineer, tumezungumza ya kwamba Eneo hili linasimamia kipande kirefu, sio kipande hicho tu cha kazi za hilo daraja refu. Najua kuna kazi nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea. Labda eneo hili la beam yard litakuwa linasimamia kipande cha urefu kiasi gani na kazi nyingine zipi ambazo zitakuwa zinaendelea?
Kipande hiki kinasimamia urefu wa kilomita 11 ambapo tunaanzia sisi wahandisi tunapenda tunatembea kwa kilomita ambapo tunaanzia kilomita 356 mpaka 367, ambapo kuanzia kilomita 366 mpaka 356 mpaka 361 itakuwa ni kazi ya earthwork daraja lima kwamba tunatengeneza njia ambayo itakuwa iko chini. Kuanzia 361 ndio itapita juu mpaka 362.4 ambayo itakuwa liko ndo tunajenga ile daraja. Kuanzia 362.4 mpaka kufika 367 itapita kwenye tuta la kawaida ili kuweza kukutana na ili kwenda kufunga kufika kwenye stesheni. Na upande wa mjini tutakuwa na stesheni moja ambayo ni Mwanza Central ambayo itakuwa ni pembeni kidogo na stesheni ambayo tumeizoea ya zamani. Ndio maana tunakuwa tuna kwenye kuanzia 362.4 mpaka kufika 367 itakuwa inashuka ili kuweza kuingia stesheni.
Sawa sawa. Asante sana engineer. Mtazamaji, nikukumbushe tu ya kwamba mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa shughuli zake zinapoendelea, eneo zima la usalama wa wafanyakazi lakini pia wananchi ambao wako kando ya mradi unazingatiwa sana, kama ambavyo ilivyo hapa. Upande wangu wa kushoto hapa kuna uzio ambao unatenganisha shughuli za mkandarasi na watu ambao wako katika eneo hili. Kubwa zaidi ni kuhakikisha ya kwamba wote tunabaki salama katika kipindi hiki cha ujenzi. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tunaendelea na taarifa hii tukitazama ujenzi wa reli ya kisasa katika kipande kidogo cha 4, kipande cha 5 cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Mwanza Isaka. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kazi inaendelea, na kama ambavyo unafahamu mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha 5 mpaka sasa tunavyozungumza mimi na wewe tayari umekwishafikia takriban 14% za maendeleo ya ujenzi. Bado tuko katika kipande kidogo cha 4 cha ujenzi wa reli hii ya kutokea Mwanza mpaka Isaka, na tuko na mhandisi Nasra Chusi kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mhandisi ujenzi. Tumehamia eneo lingine la kazi, na kama ambavyo unasikia nyuma ya sauti yangu kazi inaendelea mtazamaji, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza hivyo. Mhandisi, tufahamishe sasa hapa nini kinaendelea?
Hapa ni eneo la Mswahili kama tulivyosema, viaduct yetu itaanza eneo la Mswahili mpaka Chake Chake. Hii ni eneo la Mswahili ambapo kwa ndio sehemu ya kwanza ya viaduct yetu. Kama unavyoona hapa, mashine zinaundwa kwa ajili ya kuanza uchimbaji wa mashimo ya nguzo zetu ambazo zitakuwa zinashikilia daraja letu kubwa ambalo lina urefu wa kilomita 1.4 ambao ndo hapa ndo mwanzo wake, mtaa wa Uswahili likienda Chake Chake ambao ndo mwisho wa daraja letu.
Asante sana mhandisi. Labda kabla hatujaenda mbali zaidi, mtazamaji utakuwa tayari umekwisha fahamu eneo tulipo hapa, eneo la Mswahili, ambapo ndio kama alivyosema engineer hapa ya kwamba daraja letu refu la kilomita 1.4 ama viaduct litakuwa likianzia hapa, na amesema hapa ya kwamba hizi ni moja kati ya nguzo za awali kabisa, kwa maana ya kwamba tunayo nguzo namba 1 pale ambapo unaona mashine ilipo, lakini pia pembeni tu kidogo hapa ni nguzo namba 2. Mhandisi, labda ungetusaidia sasa kufahamu, tunaona mashine iko pale, nini hasa ambacho kinafanyika hapo?
Mashine iko pale kwa sababu wanaendelea kuifanyia kuweka vilainishi ili kuweza kuanza kazi kesho. Ikishawekwa vilainishi pale inaanza kazi ya kuchimba. Tunatumia method yetu tunayotumia hapa inaitwa ni punching method. Tunachimba kwa kutumia njia ya kugonga, tunaita punching method. Kwa mashine ikishakamilika pale wanaiseti katika sehemu ya pile kama tunavyoshafanya pile nguzo imeshakuwa set tayari, kwa mashine inasogezwa na inaanza kufanya kazi ya kuchimba. Na kwa pale namba 1 ile pale inaenda urefu wa mita 14, na tukienda kwa pale namba 2 ile pale namba 2 inaenda kwa urefu wa mita 13. Na hapa tuna nguzo nyingi, lakini nguzo ambayo inaenda urefu mkubwa sana chini ni mita 33.
Sawa. Na wakimaliza hatua hii hapa ya ku drill ama kutoboa kwenda chini, labda nini kinafuata baada ya hapo?
Kama tulivyoona tulipofika kule tulipopita kule BMM tumeona kwamba watu wakisuka nondo kwa ajili ya zile cage za nguzo. Kwa kishamaliza kuchimba tunaweka zile nondo zetu kama tunaita kama cage, tunakuwa tunaziweka, then tuna cast concrete na tunakuwa tunakamilisha nguzo.
Aha, kwa maana ya kwamba zile nondo ambazo tumeona zinasukwa kule kama zilivyo zinakuja zitatumbukizwa kwenye haya mashimo. Mtazamaji, umesikia hapa, tumeshuhudia hatua ya kwanza kule, na hapa unachokiona kile ambacho umekiona nondo zikisukwa kule kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hapo, zitakuja kuingia kwenye mashimo haya. Mhandisi, mimi nikushukuru sana, nikutakie kazi njema, kazi endelee, endelea kupiga mwingi kama mama ambavyo amekuwa akisisitiza. Mtazamaji wa TRC Reli TV, tuko katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, na hapa ni kipande kidogo cha nne. Utakumbuka ya kwamba kipande hiki cha ujenzi kwa maana ya Isaka mpaka Mwanza kimegawanywa katika vipande vidogo vidogo vinne, na hiki ndio kipande cha nne kwa maana ya kwamba kipande kidogo ambacho kinaingia katikati ya jiji la Mwanza. Na kama ambavyo unafahamu, tunapoingia katika majiji makubwa reli inapita juu kwa maana ya kuichepusha, kuiweka kando na miundombinu mingine ikiwemo barabara na hata reli yetu ya zamani. Daraja refu la kilomita 1.4 litajengwa kuingia jijini Mwanza, katikati ya jiji, na hapa tulipo ndiko hasa shughuli hiyo itakapoanzia. Daraja litaanzia hapa, nguzo namba 1 ni pale, namba 2 ni hapo, kama ambavyo tumekufahamisha mtazamaji. Kizuri kinajengwa hapa kwa ajili yako Mtanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Mswahili hapa Nyamagana mkoani Mwanza. Niseme asante na kwaheri kwa sasa, lakini kumbuka ya kwamba maneno ni yale yale, kazi iendelee.